Ni katika juhudi za kuhakikisha kuwa vijana kote nchini wanapata huduma muhimu zitakazowawezesha kujikimu kimaisha na kuwa kielelezo chema katika jamii, Shirika la Msalaba Mwekundu kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Machakos na shirika la Deaf Empowerment ikifungua kituo cha kuwasaidia vijana katika eneo la Machakos Youth Center.
Today we are here to officially launch this youth drop-in center, which will be available to provide a variety of services to the young people, which is ranging from different issues, counseling, family planning, cancer screening, HIV testing, and we really look forward to a lot of young people in Machakos County being able to access this in order to help them curb some of the challenges that they are facing.
Kituo hicho kinachojulikana kama Youth Drop-In Center kikifunguliwa rasmi na Katibu Mkuu wa shirika la Red Cross Dr. Asha Mohamed, ambaye alisema kwamba shirika hilo linapania kufungua vituo tano kama hivyo katika awamu ya kwanza.
So the first phase, we are looking at 5 centers across the country, and we are hoping that over time we can be able to scale this up because this is a very big need. We have some youth drop-in centers which are integrated in the health facilities, but we have found that young people shy away from accessing services from this kind of drop-in centers, and they prefer to have the standalone youth-friendly centers. So we hope with more support and more resources, we can be able to expand and reach as many young people in the country as possible.
Serikali ikiwa na jukumu kubwa la kufanya kuhakikisha kuwa Wakenya wanapata huduma muhimu. Katibu Mkuu wa Wizara ya Ustawi wa Jamii Zuhura Rajab akisema kwamba ushirikiano huo baina ya Msalaba Mwekundu na mashirika mengine kama Deaf Empowerment unawasaidia vijana kutambua mambo muhimu kuhusu afya yao na mengineyo.
Tunafanya kazi ya kuhamasisha youth ama wanarika katika mambo ya afya zao, ukimwi, HIV, vipi kutambua ukimwi, vipi kuepukana na ukimwi, vipi wasichana kujiepusha na mimba za mapema. Na tumefanya kazi na Red Cross in partnership na Social Welfare, kwa sababu katika Social Welfare tuko na mradi ambao unahusu wanarika, na ni concern yetu kuona kwamba youth wanaingia katika mahali yao katika society na wanakuwa responsible na wajue kwamba wanahitajika na ni watu wa maana katika jamii.
Vijana wengi wakitakiwa kujitokeza na kuchukua fursa hiyo na kupata huduma muhimu kama vipimo vya virusi vya ukimwi, kupata ushauri nasaha kutoka kwa wanasaikolojia, kupata uchunguzi wa ugonjwa wa saratani, mafunzo ya hali ya maisha na nyinginezo.
The youth officer in charge of the Youth Drop-In Center in Machakos. I am working with an organization called Deaf Empowerment Kenya, and we will be facilitating these services to young people in Machakos County.
And today, as we are launching the Drop-In Center, I would like to encourage the other youths outside there that the services are for free. As they can see, they're here, and they're all for free. They can come drop in, talk to our counselors, talk to the doctors. They watafanyiwa all kinds of screening they want. If there is any referral they want, watafanyiwa.
Kituo hiki kinazinduliwa wakati ambapo vijana wengi wamekuwa wakihamasishwa kujihusisha katika ukuaji wa jamii kwa kukuza maadili mema na kushiriki katika uongozi.